Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia kwa njia ya murajaa, leo tutaanza somo katika masomo ya faslu sabi' An-Nukhabu min Jawahiril Adab, somo la adab. An-Nukhabu min Jawahiril Adab, zenye kuteuliwa, ziliotauliwa, yani ziliochaguliwa kwa uzuri, min jawahiril adab, kutokana na jauhari za adab. Fi adabiyati wa inshai lughati al-arabi, katika adabiyat, vitu vya kilugha, wa inshai lughati al-arabi, na kutunga lugha ya Kiarabu. Adabiyat ya kusudiwa fani zile za lugha, swarfa na zilizoambatana, ndio adab yenye kukusudiwa hapa. Wa inshai lughati al-arabi, na kutunga lugha ya Kiarabu. Jamu wa i'dadu al-imam ar-rahili, hunu ni mkusanyiko ama ni mkusanyo wa na uandalizi wa al-imam ar-rahil, imamu alo enda zake, Muhammad ibn Sharif Said al-Bidi, Muhammad ibn Sharif Said ibn Abdullah al-Bidi rahimahullahu ta'ala. An-nukhabu kama tulivyoeleza ni vitu ambavyo vimechaguliwa kwa kupotolewa. Min nakhaba ankhubu, masdari yake ni nakhban. Akhadha nukhbatahu ay ma huwa mukhtarun minhu bi'inaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, naanza kusoma somo hili ila hali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu. Arrahmani, mrehemu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Mabadiu ilmi al-adabi, haya ni maandilizi, yani maanzilishi ama mwanzo mwa ilmu ya adab. Kama tulivyoeleza, adab ya kusudiwa masomo ya kilugha. Al-adabu, neno adab, ibaratun an ma'rifati ma yuhtarazu bihi an jami'i anwa'i al-khata'i, ni maelezo ya kujua kila ambacho yuhtarazu bihi, hukengwa kwa hicho kitu, an jamii anwa'i al-khata'i, na makosa yote na sampuli zote za makosa. Wa huwa qismani, nayo adab ni vigawanyo viwili. Kwa ufupi, maelezo ya adab ni kila ambacho ama kila ambalo somo litakufanya wewe uweze kujikinga na sampuli zote za kukosea katika mambo mbalimbali, kilugha hata kimaadili. Wa huwa qismani, nayo ni vigawanyo viwili. Al-awwalu, kigawanyo cha kwanza, at-tabaiyu, ni ya kitwabia. Kuna adab ya kitwabia. Wa huwa ma futira alayhi al-insanu min al-akhlaqi al-hasanati was-sifati al-mahmudati kalkarami wal-hilmi. Adab ya kigawanyo cha kwanza ni maarufu, ni adabu mafutira alayhi al-insanu, aliyoumbiwa nayo mwanadamu, min al-akhlaqi al-hasanati, kama tabia mzuri, ama nayo ni tabia mzuri, wasifati almahmudati, na sifa zenye kuhimidiwa, sifa zenye kushukuriwa, kalkarami, kama mfano ukarimu, walhilmi, na upole ama unyenye, walhilmi, na upole. Hiyo ndio adab maarufu wa kigawanyo cha kwanza. Athani, ya pili, kigawanyo cha pili, alkasbiyu, ni ya kuchuma ama ni ya kimchumo, yeni mpaka utumie juhudi yako. Wa huwa maktasabahu bidarsi, Nayo ni ile aliyoichuma kwa kusoma, walhifdhi, na kuhifadhi, wanadhari, na kuangalia. Wa huwa almaqsudu huna, nayo ndio yenye kukusudiwa hapa, adab ya kusoma na kuhifadhi maneno mazuri na mazuri mazuri ambayo yatakupelekea kuwa na adab na kuangalia kwa kutwalii na yaliyoandikwa na wanazuoni. Wa huwa ilmun sinaiyun, nayo ni ilmu ya kimtengenezo, tu'rafu bihi, hujulikana kwa hiyo elimu. Asalibul kalami albalighi, uslubi za maneno yenye kulenga. Asalibul kalami albalighi, uslubi ama uslubi ni ndia za maneno yenye kulenga. Kulenga ni maneno ambayo yana kila sifa ya uzuri yale maneno, mpaka mtu akiasikia hukinai na huelewa yaliyokusudiwa katika yale maneno. Ndio kalamun baligh fi kulli halin min ahwalihi, katika kila hali kutokana na hali zake, yani hali za maneno. Wa huwa almad'u biilmi aladabi, nayo ndio yenye kuitwa ilmu ya adab ama kwa jina la ilmu ya adab. Kwa hivyo kila ilmu ambayo itakuwezesha wewe kujua uslubi za maneno yenye kulenga ama ulenga ama ufasaha, basi ndiyo yaitwa ilmu al-adab. Kwa hivyo adab ni fani hizo tulizoziashiria, kina sarfa, nahau, balagha. Ukiwa nazo wewe utaitwa al-adib, nadhmi na fani kama hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa pana makosa yoyote tutaeleza katika sehemu ya comment. Wabillahi tawfiq wa radiyallahu an mashaikhi al-ahya minhum wal amwat wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.